Wa salamu. Ah, nywele zimekuwa sana mzee. Wewe nani?
Mimi mdogo wake Salamu. Salamu ametoka.
Ametoka?
Eh, ametoka ameenda msibani.
Haina shida, nitakuja jioni basi.
Amna, njoo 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 njoo. Njoo, mimi pia nanyoa vizuri sana.
Eh?
Njoo tu, njoo. Piga yako vizuri. Njoo, njoo. Karibu sana.
Leonardo, Leonardo, kichwa chako unakiona hicho afu unampa mtu umjui. Ah, sema ngoja nimpe riziki mtoto wa watu, labda anajua kuliko kaka yake. Mimi naamini unajua unachokifanya yani.
Usijali bro.
Kumbe Salamu na mdogo wake.
Eh, ana mdogo wake.
Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kijijini huko bro, si unajua tena.
Ah.
Mm.
Kwa hiyo umefikia wapi?
Ah, kwa huku nakaa Kimalasuka.
Ah, sasa mbona wewe unanyoa?
Eh?
Nishakuacha. Nyoa baba, nyoa, nyoa.
Oh, bwana.
Salamu kaenda msibani kweli au?
Ah, hamna bwana, kuna kutania tu. Salamu yuko nyuma huko anapiga SK.
Ah, vitu vyenu.
Eh. Unajua tena.
Sawa sawa.
Eh. Hivi hela yako ni ya change change?
Ah, mimi sitembei na keshi sasa hivi. Hela zangu zote mimi na mix yani.
Oh.
Sijui kulipa kinyozi na mix. Hela ikiwa itoshi na bustisha mix nayo hiyo.
Ndio, ndio.
Nikiwa sina hela kabisa nivushe plus na kopa mix nayo hiyo. Mshahara ukiingia na save kibubu mix. Yaani mimi kila hatua na mix yani. Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Ah, nyoa, acha maneno mengi.
Sawa sawa.
Tumia mix na wewe.
Ah, sasa hapa ngoja nikutengeneze.
Tengeneze.
Hivi inawashwa wapi?
Eh?
Ah, tayari.
We, ni nani amefanya huku?
Yule pale.
Hivyo ndo unanyoa hivi, unanyoa watu hivi we?
Creativity.
Sasa baba, sawa uogopi wananchi hadi jeshi lake kweli? Eh? Cheki ulivyomnyoa mjeda.
Habari.
Ewa, bora mtumishi umekuja umtetee kondoo wako bwana. Sema shalom.
Shalom.
Shalom. Kondoo, hiki ni nini?
Naitwa Emmanuel Kavishe, nipo na mpenzi wangu Lazizi.
Kwa majina naitwa Gladys Elia Mushi.
Ndio, na sisi ni matajiri wa miaka ijayo. Kwanza kabisa tunamaliza chuo mwakani na tuna mipango mikubwa kipesa na kimahusiano pia. Mpango wa kwanza, hatuwezi kupata mtoto kabla ya ndoa. Ndoa ni taasisi takatifu.
Ndiyo. Cha pili, sisi hatutaki kuajiliwa.
No, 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 no. Sisi tunajiajiri wenyewe, businessman, businesswoman pia. Lakini pia hata tukipata watoto ni wawili tu. Wa kiume na wa kike.
Na wa kike.
Wa kiume ataitwa Lloyd au Ian labda, wa kike Lullaby.
Wa kike ataitwa Lullaby.
Safi kabisa. Na hata kuzaliwa kwao, watazaliwa hospitali ambayo ni expensive. Ikiwezekana tuende hata South Africa, Dubai. You know what I'm saying? Yeah. Hata pia shule wanazosoma expensive life.
We only want English ndani kwetu.
English only. Yani wanasoma Cambridge, mitaala hiyo syllabus, vitu kama hivyo. Vacation sasa kila mwaka vacation ni mauko ma Scotland, ma Boston, Massachusetts. Yani tunapenda life ambalo like and we can manage. You know, we are smart, tumesoma, au unasemaje mpenzi?
Yes.
Yeah, the family is behind us pia. Yeah, I love you.
I love you, baby.
Oh, come here, come here.
Oh.
Mwah. Give me your lips, give me your lips.
No, no.
No, I shut.
Mr. Kavishe, maisha yanaendaje?
Rebecca. Maisha
Maisha yanaendaje maisha yenu?
salama kama Mungu anakubariki, unapata pumzi, unaamka salama, unafanya harakati zako, unapata mkate wa kila siku hivi.
Mm.
Unashukuru. Ndio. Au unasemaje mke wangu?
Na vipi ndoa yenu ina muda gani mpaka sasa?
Ndio.
Eh.
Unajua mkishakubaliana wawili mnapendana hivi.
Ulikubaliana ndoa ipi mnaongelea?
Mm. Ndoa yenu wawili.
Sijafunga ndoa mimi, sijaolewa. Unaona?
Mm.
Nimezaa tu watoto.
Hizi huwaga ni formalities tu. Kama mmekubaliana wawili, mnaelewana, mnapendana, mnaanza maisha, kwa sababu
Ulikubaliana na nani?
ndoa zinaleta machuki, manini, mnatumia magharama. Kwa hiyo Mungu tu anawanyooshea njia.
Mm.
Ndio.
Sawa. Mama hapa amesema amezaa watoto. Hivi watoto wenu wanasomea shule gani?
Shule.
Umeona wanavyonidharau? Ananiita mimi mama, si ndio?
Asa umezaa mama.
Sawa.
Hivi wapo Sinza C au shule gani?
Kila siku nakwambia wapo Sinza B.
Sinza B.
Eh.
Kale kadogo kameshaanza shule na kapo kwa bibi, kwa kidogo inachanganya changanya.
Okay.
Wewe acha hiyo tema. Sio puto hilo tema. Mtoto mdogo huyu.
Unaachacha vitu ovyo.
Kwambia weka kwenye nani dustbin.
Sawa, achana naye huyo mtoto. Sasa mlikuwaga na ratiba ya kwenda vacation kila mwaka. Hiyo ratiba inaendeleaje?
Sisi yo.
Eh, vacation.
Wapi? Si mwezi wa 12 nilienda Ukerewe. Nilienda Ukerewe Mburutunguru.
Mm.
Kapata nafasi ya kuongea na wazee. Unajua wanakupa busara zao, ufanye hivi, usifanye hivi.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu niambia nisifanye nikakifanya huko. Umeona mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, sio kila mtu anapata hiyo nafasi.
Sawa. Sasa kwenye maisha mna enjoy nini?
Enjoy.
Eh,
Mimi sana sana mpira.
mpira.
Naangalia sana mpira. Na hata sasa hivi DStv wamekuja na Septemba ya kibabe na DStv.
Mm.
UEFA inarudi wiki hii.
Ndio.
Jumatano kuna Bayern na Chelsea.
Sawa.
Nikilipia Compact na DStv mimi naangalia.
Mm.
Kuna PSG na Atalanta nikilipia Bomba naangalia DStv.
Ndio.
Ligi inaendelea Uingereza tarehe 20 Merseyside Derby Liverpool na nani Everton, 21 Man City na Arsenal.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kikubwa ni hicho tu. Hapo sijagusia Al Nassr na Al Ittihad mwezi huu Septemba.
Ndio.
Sijagusia AC Milan na Napoli. Kwa hiyo mimi sana sana mpira na DStv nikishalipia na enjoy kiukweli.
Sawa sawa.
Ila ndoa ni ngumu.
Ndio. Kwa mwenzio
Mtangazaji umeoa?
bado.
Bado endelea kutangaza.
Ndio.
Usiingie.
Kwa mwenzio enjoy na chochote.
Huyo.
Mm. Sasa achana naye.
Ndio.
Mnajiona wapi baada ya miaka 10?
Sioni kitu.
Eh?
Sioni kitu.
Chekeshaji la Yanga. Kwema. Mzima. Unauzungumzaje mchezo wa leo? Uzungumzie bwana kidogo. Msiongee lolote. Mmeshinda leo.
No, mchekeshaji inabidi asimame katikati, asiwe upande wowote.
Hamna bongea lolote. Ah, chekeshaji.
Wata unfollow.
Eh?
Wata unfollow.
Kwamba?
Wata unfollow. Follow, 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 follow me. Nakupenda sana nasi.